Mambo vipi? Karibu, hii hapa ni exclusive interview. Tuna mengi ya kuzungumza na Jaivah ambaye kwa sasa ni moja kati ya wale wafalme ambao wakipanda kwenye stage basi lazima unyanyuke. Ngoma yake Buruda ambayo kwa sasa tunasubiria video mzee.
Yeah.
Alafu umesema kwamba watu watoe suggestion, unahitaji director fulani hivi ambaye atafanya jambo zito. Wametagiwa wengi sana pale katika kuchagua chagua, usha point mmoja wapo.
Of course, yes. Actually mpaka sasa hivi baada ya kucheki na kufuatilia zile unajua comments, kuna mmoja ambaye nimempata nadhani kwenye mchujo, kwa sababu ukiacha hayo yote pia mchujo anatakiwa apatikane mmoja.
Yeah. Yeah.
Yeah, na lengo actually labda kama siku elaborate pale kwenye page, lakini lengo pia si kwamba hakuna directors wazuri ambao wapo wanafanya vizuri, lakini lengo ni kutoa pia opportunity kwa directors wengine wadogo ambao wanajitafuta kuja kwenye mainstream. Na labda niweke tu vizuri ama bayana kwamba huyo director ambaye tutampata atashirikiana na director mwingine ambaye ni mkubwa ili waweze kubadilishana mawazo either wa hapa au sehemu nyingine, ili waweze kubadilishana mawazo, lakini pia kupeana nafasi katika hiki kitu ambacho ni kitu changu, lakini nimeamua iwe hivyo.
Yeah. Ah, wa hapa hapa. Okay.
Yeah.
Na wewe unataka video aina gani yani? Kwa sababu kwa kawaida madirector wako wengi, ungeweza kumfuata huyu au huyu afu mkamaliza.
Yeah. Actually, Buruda unajua ni ngoma kali sana, na sisi binafsi tulikuwa tuna matarajio kwamba hii ni ngoma ya kufungia mwaka, lakini matarajio yetu au kitu kilichotokea kimesurpass matarajio yetu.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Sisi tulitarajia kwamba ngoma ni kali, ni kubwa, lakini imeenda zaidi kiasi kwamba mpaka limeenda na kutufungulia na mwaka, na mpaka sasa hivi bado tuko nayo. Kwa hiyo hata kwenye upande wa video yake ni kitu ambacho nadhani kinapaswa pia kuwa ni video kali na nini. Hii ni actually ndo kazi yangu ya kwanza mimi kuto kupata hata idea moja ya video itakuwaje.
Ah.
Yes.
Mara nyingi ngoma zako nyingi unakuwa tayari unajua unafanya nini.
Yeah, nakuwa tayari na vision, yes, na nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini this is one of those songs unajua ambao naona so what do I do? Na ndio maana I wanted a crazy crazy director and someone who was unajua who hasn't been in the game, labda akawa na mawazo fulani ambayo yanafanana, kwa sababu unajua kuna tunasemaga tuna mazoea ukiwa unakifanya kitu kwa muda mrefu, lakini mwingine ambaye anaweza akawa anatoka nje akawa na kitu kingine extra.
Yeah.
Yeah, and that's why nikaona tuweze kufanya hivyo, na nadhani chupa lake litakuwa kali sana, itakuwa noma sana.
Itakuwa noma sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba process itakuwa ya muda mrefu, na pengine tutarajie lini inaweza ikawa tayari, April, May, March au
Yeah. Actually this is February, right?
yeah.
Na sisi plan zetu ni February kabla haijaisha tuweze kupata chupa. Yeah, na kama nilivyosema we want a crazy video.
Yeah.
Umeniuliza nahitaji video aina gani? A crazy one.
A crazy, crazy video.
Yeah, ambayo ikawa na visuals ambazo mtu akiangalia anasema this is something different, au labda hiki ni kitu kingine ambacho mimi nitakipenda kuliko kuwa na plain video.
Okay.
Yeah.
So Buruda kama ulivyosema ni wazi kwamba ni ngoma kali na ilianza kuhit hata kabla haijatoka, like the full song, kile kipande tu yani tayari watu wakaanza kufanya challenge na nini nini.
Yeah. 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 Tayari watu. Yes.
Hiyo kwako ili kusurprise na ulipokeaje?
Yeah, ili surprise sana kwa sababu unajua Buruda mimi nilianza kutoa mluzi tu, yani yeah, mluzi tu kama kutease, lakini mluzi tu wenyewe.
Yeah.
Right now I don't know, sijacheck muda mrefu, lakini last time I checked nadhani ilikuwa ni mwezi wa 12 ama mwezi huu mwanzoni, mwezi wa kwanza mwanzoni ilikuwa yenyewe tu ina ile clip ambayo nilipost TikTok ya mluzi tu yenyewe tu ilikuwa ina views milioni 3
Yeah. Ai.
yenyewe binafsi. Lakini pia katika kupitia pitia insights zenyewe tu, yani sio tu watu wa ndani, ni Nigeria, wapi Congo, wapi wapi.
Yeah.
So yani it was something, unajua kitu ambacho hujaimba wamepiga ala na watu wameipenda.
Yeah.
That's comforting, inatia sana nguvu.
Na huo mluzi ni real.
Yeah, it was real.
Nani alipiga?
Mimi nilipiga.
Ah.
Yeah.
Ilikuwaje? Ni idea ilikujaje?
Actually mimi tangu niko mdogo nataka nimpe shout out my mom.
Tangu niko mdogo najua mimi ni mpiga miluzi, yani si mchezo.
Ah.
Yani tumegombana sana na mama, wewe kama unachunga ng'ombe na nini, muda wote mimi napiga sana miluzi.
Yeah, man.
So imetokea kwamba nadhani mimi ni mfuasi sana wa Mungu na napendaga kusema wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi.
Mm-mm. Yeah.
Imefikia wakati ambao huu mluzi umeweza kuwa ni kitu kwenye addition ya sanaa yangu, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi napendaga kupiga miluzi, na hiyo siku unapata hiyo idea ya buruda na nini, kitu cha kwanza kunijia ni idea ya buruda, baada hapo tu mluzi.
Yeah.
Yeah, na mluzi ambao mimi niliupiga na nikaumute, nilihisi utakuwa mzuri, labda akina MARIOO wataupenda na nini.
Yeah.
Kwa kuna bahati mbaya siku moja nipo studio mwenyewe, nimefungulia kila kitu, wameingia wameusikia, nikauzima ili wasikie, wakasema ah, hebu rudia tena hapo kama una huo mluzi. Ah, mbona mkali?
Yeah.
Na hapo hapo ndo nilipokubali. Yeah, mimi nina hiyo tabia sometimes vitu vyangu mwenyewe nakuwa na kama naviogopa, nahisi kama kitakuwa kizuri kwa watu wengine.
Mm. Yeah.
I don't know, nadhani inatokea hivyo sometimes ukiwa na talent, labda nadhani inawezekana ukawa unahofia sana, ukawa unajiona kama bado, kumbe inawezekana watu wanakuona umeiva.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay. Na buruda ni kifupi cha burudani au nini maana yake?
Actually, unaweza kusema hivyo, lakini mi buruda haikutokea kwenye burudani kabisa.
Eh.
Buruda imetokea kwenye neno baridi. Nadhani kuna kwenye Kiswahili tuna vitu tunasemaga misimu, right?
Ah. Yeah, eh.
Yeah, na kwenye misimu kuna kipindi hapa ilikuja salamu ya baridi, baridi mwanangu, baridi, yeah. So na mimi napendaga kupindua mambo. Na hapa nimweke wazi kabisa, kuna mwanangu, yeah, one of my managers kutoka Aba Music anaitwa Babu Tolu, basketball man yule, nadhani mnamfahamu, yeah.
Eh. Yeah, namfahamu, yeah.
Babu yule ana biride, kutoka kwenye baridi, mimi na buruda.
Ana biride.
Kwa hiyo akae mbali. Nataka kwanza kuona maokoto, anataka kuja kwenye buruda.
Okay.
Anasema ni yake. Yeah, kwa hiyo mimi napendaga kwa sometimes kutengeneza maneno yangu tu binafsi.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nasema buruda, buruda, buruda. Yeah, na mpaka kuna siku moja MARIOO akaniambia hilo neno lako itabidi utengenezee ngoma hiyo siku moja.
Mm.
Yeah, na nadhani nikaenda kuwasilisha hiko kitu na kimekuwa kitu kizuri sana. Kwa buruda maana yake ni fresh, poa.
Yeah.
Yani hamna noma, safi. Yeah. Kwa hiyo unaweza kusema pia kwa sababu burudani nayo huwaga ni kitu poa, kwa hiyo inawezekana ni burudani pia.
Mm. Yeah. Okay, so Jaivah, mimi unajua nilikufahamu lini kwa mara ya kwanza?
Yeah.
Ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa album ya Darasa ambayo ilifanyika Makonde pale, Red.
Yeah. Yeah. Yeah, pale Red Hall, yeah.
Okay. Na siku hiyo wewe ulipanda pia katika actually haikuwepo stage, ilikuwa tu ni floor ya kawaida pale.
Yeah. Yeah.
Ulipokuwa unaimba kulikuwa kuna wanao wengi sana pale kakushangilia kinoma, yani nikasema, huyu mwana gani huyu, mbona kama vile ana kijiji chake tayari.
Yeah. Yes. Yeah.
Okay, unaona, lakini wakati huo hakuna mtu wa ambaye labda haishi katika zoni ile ama ile cycle anayekufahamu.
Tayari, yeah. Yeah.
Nini hasa yani, like ulikuwa tayari una ufalme fulani enzi hizo.
Yeah, actually nadhani mimi naamini kuna baadhi ya vitu vinaletwa na character.
Nini kilichokuwa kinaendelea? Mm. Yeah.
Character yangu maybe nilivyo ni rahisi kucope na watu na najua watu labda kunikubali ama na nini na nini na nini, na kutokea kwenye hiyo character mimi have been hivyo charismatic tangu niko sekondari.
Mm.
Nimekuwa sekondari naweza nikaa na umati wa watu 20 40 wamenizunguka wananisikiliza.
Yeah.
Sekondari the same. Maeneo ya chuo ndo kabisa.
Chuo umesoma wapi?
Na nilisoma CBE, nilibahatika kusoma CBE though sikumaliza, lakini nilibahatika kusoma CBE kwa miaka kama miwili.
Okay. Aha. Okay.
Yeah, kwa hiyo tangu enzi hizo ilikuwa hivyo. Na back in 2015 actually mimi niliachia ngoma yangu ya kwanza ambayo ndio ilinipatia jina la Jaivah, ambayo ilikuwa inaitwa Jaivah.
Mm.
Yeah, kwa hiyo tangu kipindi hiko kuna baadhi ya watu walikuwa wananikubali, lakini pia the circle ambayo ilikuwa inanizunguka pia ilikuwa inafahamu ngoma zangu zikiwa ndani, na wao walikuwa wanaamini na kujua ukubwa wangu kutokea ngoma ziko ndani na wengine hawajazisikia au hawajazikubali.
Yeah.
Yeah, kwa ndio maana hata nilipokuwa nikifanya kitu hivi sometimes nimekuwa nikiamaze watu wengi sehemu tofauti kwamba huyu ni nani, mbona watu wanamshangilia ghafla na nini.
Yeah. Yeah, mimi mwenyewe nilishangaa nikasema, huyu mwana gani huyu?
Yeah.
Yaani kama vile kabisa yani.
Yeah. Yeah, mimi nakumbuka hiko kitu pia.
Yeah.
Yeah, I'll go back kidogo.
Mm.
Nishawahi kwenda kufanyaga show sehemu fulani, ilikuwa ni show ya chuo. Nilimwamaze sana marehemu Godzilla kwa mara ya kwanza ndo aliniona na kunisikia.
Ah.
Yeah, yani kiasi kwamba na Bele 9. Yeah.
Kiasi kwamba nilikuwa napiga show, naona kule VIP gorofani, naona kuna watu wanashangilia sana, ni akina nani? Nafika tu nilivyotoka kwenye show naenda nakutana na Belle 9 ndo wa mbele, akanikumbatia kwa nguvu Godzilla, akanipeleka kwa Godzilla yeye. Kwamba sisi ndio tulikuwa tunashangilia hapa, tumeshangaa mpaka tukaja madirishani kuja kujua huyo nani.
Nani huyu?
Kwa hiyo nilifurahi sana. Though sikuwahi kupata bahati ya kutengeneza ngoma na hawa wote wawili, lakini wote waliniahidi tuweze kufanya kazi na nini, and appreciate it, na Mungu amlaze mahali pema peponi my brother Godzilla.
Yeah. Yeah, actually uko kwenye hood yake, by the way.
Yeah.
Si around Salasala hii jirani kabisa.
Yes, na nipo Salasala, of course, yes.
Yeah. Okay. Kwa hiyo wewe na Aba way back yani.
Way back. Actually Aba is my blood brother. Yani nazaliwa nafuata Aba.
Ah.
Yes.
Okay, ni kakao kabisa.
Yeah. Ni mdogo wangu. Yani mimi nazaliwa nafuata yeye.
Ah, oh. Okay, oh, kumbe ule mwili tu ule.
Yes. Yeah. Mimi napendaga kutumia utani mmoja kwamba sisi watoto wa kwanza tunakuwaga wa majaribio.
Ah, ni mdogo wako. Ah, wewe ni wa first born kwenye familia yenu.
Yeah, first born, yes. Sasa anafuata Aba.
Okay.
Then anafuata mdogo wetu wa mwisho wa kike.
Oh.
Yeah, kwa hiyo mimi ni first born, na first born sisi tunakuwaga majaribio, mama bado hajajua vitu vingi na nini.
Yeah.
Akija wa pili, mama anajua uji achanganye na nini, saa ngapi akupe. Kwa hiyo
Ah, firstborn bana, aka wewe umeongeza moja ya kwamba watoto wa majaribio, lakini huwa ni assistant parent.
yeah. Of course. Yes, mama kabisa, yeah.
Unamsaidia mama, baba, yani watoto pale.
Kuna yeah.
Oh, okay. Sasa how nani aliyeanza kugundua ujanja wa mziki? Ni wewe au ni Aba?
Actually sisi I don't like the sound of it. Most of the time nikiulizwa hivi na jibu langu, and I don't like the sound of it kwa sababu inaonekana kama ni trend, watu kusema unatoka kwenye familia ya kimuziki, you understand?
Yeah.
Lakini none kwenye familia yetu au familia upande wa baba ama mama alikuwa ni msanii wa muziki huu wa kizazi kipya, right?
Yeah.
Lakini mama zangu wadogo mpaka leo hii ni wanakwaya, baba zangu wadogo upande wa baba ni wanakwaya. Hasa baba yangu mdogo mmoja anaitwa Edward, yeye ni choir master na alikuwa anaunda muziki kwa nota miaka na miaka. Tangu sisi tunakuwa tunamwangalia anachora tu mistari meupe, professional, anaandika tu nota.
Professional kabisa.
Hivi vidude ni nini baba?
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa hivyo, lakini sasa interest kabisa ya muziki kwetu sisi nadhani tulipata siku moja, kwa sababu kuna brother yetu anaitwa Chempi Michael, yeah, alituletea rafiki yake ambaye ni producer, alikuwa anasoma naye Jitegemee, anaitwa Mtani, kijana mmoja balaa sana, alikuwa anafanya anasoma anakaa zake Kariakoo, kashafanya ngoma nyingi sana za muda mrefu. Nadhani kuna sikiga Mtani kwenye hizo beats za crunk na nini.
Okay.
Kwa alituletea home tuone na nini anafanyaje. Kwa hiyo siku aliyomleta nilikuwa na Aba. That's the date we fell in love with FL Studio.
Oh, yeah.
Yani right away wote wawili tulipenda hapo hapo, tukaomba ile software tukainstall hapo.
Software.
Good thing pia wazazi wetu pia walikuwa wanatusupport sana kwenye swala hili la muziki and stuff, au labda kwenye technology kidogo.
Yeah.
Hatukuwa katika hiyo hali labda ya utajiri na nini, lakini mzee wangu alikuwa anapambana sana. I don't know where alikuwa anapata, lakini alikuwa anatuletea. Kwa pale hata nyumbani kwa kuna kompyuta kama mbili. Yeah. Na tukafanya hivyo vitu, lakini sasa Aba nadhani alipata interest kubwa zaidi ya kufanya beat making au kuwa producer, na yeye aliamua kubobea kwa sababu alikuwa anaanza hata kutoka anaenda kwenye classes za walimu tofauti labda wa makanisani, anaenda kuwaomba wamfundishe kinanda kanisani na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi wakati huo sasa nilienda seminari na nini, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Don Bosco, nilisoma Don Bosco Seminary Mafinga.
Wapi huko seminari? Aha.
Yeah. Kwa hiyo Aba sasa yeye akataka kuifanya kuwa career. Mimi nilikuwa nafanya labda for fun and stuff, lakini Aba aliamua kuifanya kama career kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo the interest sisi tulipata siku moja, lakini Aba alitamani kuivaa zaidi. Yeah.
Na actually nifanya interview na Abby Chams, Abigail, akaniambia kwamba katika maproducer ambao amewahi kufanya nao ambao wako very professional, anajua mziki sana Aba.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa yeye hakuishia kuchora tu kama wengine, aliingia kabisa kujifunza like the vitu vyote muhimu vya ABC vya muziki kabisa.
Yeah, yeah. Of course. Ndio. Ndio, ndio.
Okay.
Aba ali I might not say kama ilikuwa ni shule kabisa yani, lakini he went deep in it. Yani kwamba alitaka kufanya, yani alivulia kabisa nguo ya maji ayaoge.
Yeah.
Yeah, na Mungu, it paid out, unajua, it paid off.
Okay.
Sasa hivi hapa ni tunamfahamu kwa sababu ya hiko kitu.
Na mna operate vipi sasa? Mtu na kaka yake, kama mtu na producer wake pia mkiwa studio.
Actually unajua sisi hatukupishana miaka mingi sana.
Yeah.
Yeah, naweza nikasema nilimlea Aba, nilimfanyia moja mbili tatu wakati yupo mdogo, mimi ni mkubwa, si ndio? Lakini hatukupishana sana. Kwa hiyo tumekuwa kama washikaji badala ya kaka na mdogo wake, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana hata sisi ufanyaji wetu wa kazi na nini na nini. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana na it's not even awkward, unajua kuwa labda mdogo wako ana produce wewe msanii hapa, it's not even awkward kwa sababu tumeanza kufanya hivyo, nadhani ilikuwa sijui back in 2007 labda 2007 au 2000 na ngapi, tuna produce sebleni.
Yeah. Tambo sana. Yeah.
Baba na mama alikuwa anachukia sometimes sebule yake, baba anavunja, anakata katikati, baba anachomelea mameza, anagonga mbao, anatengeneza kichumba kingine cha studio kwa ajili yetu.
Kwa ajili yenu. Yani that's how supportive wazee walikuwa.
They were, yeah.
Okay.
Na hapo mama atasema tu, lakini mama ndo ambaye yuko nyumbani anaruhusu rafiki zetu. Sisi kwetu ndo ilikuwa ni hub.
Yeah, masela kibao wanakuja yani.
Yaani masela kibao. Yaani hapo walikuwa wanakuja masela wana vipini wamevitoboa humo. Imagine miaka hiyo.
Eh?
Kuna wana ndo washaendelea, yani wao washafikaga mbele labda.
Yeah. Okay.
Kwa wana maeleni, wana nini, lakini wanafika nyumbani, wanakula, wanamsalimia mama, wanamfanya hivyo. Yani yeah.
Ah.
Kwa yani walikuwa supportive kiasi hiko.
I say.
Yeah, yani supportive sana. Yani mimi kiukweli, yani nitakwambia ukweli, yani sijui hata kama kuna wazazi wengine labda wanabana kidogo watoto na nini, kila mmoja na protocol zake na nini, lakini maybe you could be supportive na iko kitu kika pay off one day.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na hii style ambayo sasa hivi wengi najua wamekufahamu kuanzia kwenye hizi soup na zingine zilizofuatia.
Yeah.
Hii haikuwa style yako zamani lakini.
Yeah. Not really. Unajua mimi kitu kimoja namshukuru Mungu. Niko na ka package fulani nafanya hiki kile kile, na I used to be a rapper, nilikuwa nikiimba nikifanya hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa beat inahitaji nini ndo ninachokipatia hiyo beat. Yes, kwa hiyo namshukuru Mungu niliweza kufanya hivyo vitu, na ilipofika wakati wa piano na nini na nini, and let me tell you something funny kidogo.
Yeah.
Unajua ngoma yangu ya kwanza kabisa back in 2015 nilichanganya Kiswahili, Kiingereza, KIZULU na Portuguese.
Yeah.
Unaelewa? Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu na ilistua, na nilikuwa nafanya shows na nini na nini na nini, then I stopped kwamba mimi kwa sababu sikuja kama msanii, yani mimi it wasn't really about, nilikuwa nataka kuwa tu producer.
Yeah.
Kwa hiyo miaka ilivyoenda na piano imekuja na watu wanasikia zaidi maneno ya KIZULU. Ilipokuja tena mimi kuimba na kuongeza na kusema iko KIZULU, imekuwa tena interesting zaidi. If you get what I mean. Na ndio maana nadhani hata wao wamekuwa ghafla kwamba ah, bwana huyu ni nani? Umeelewa? I think that's nani, iko kitu ni element mojawapo iliyosababisha huu mlipuko ambao huu.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Okay. Tutarudi kwenye KIZULU. Umetaja production. So unafanya wewe ulijiendeleza kwa kiasi chake pia kwenye
Yeah, of course nilijiendeleza kwa kiasi chake kabisa, na hata baadhi ya ngoma zangu mwenyewe za huko before nilizifanya mwenyewe beats na nini na nini.
mapiga mabiti manini. Ah, yeah.
Sometimes unasaidiana mawazo na bwana hapo ungefanya hivi na nini, unajua.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilifika sehemu fulani.
Level fulani. Yeah.
Yeah, hata sasa hivi naweza kufanya vitu fulani, lakini tu niliamua pia hiki kitu.
Mwachie mapro, wewe ubaki kwenye side ya kuimba.
Yeah. Yeah, of course.
Sa KIZULU, mwanzoni watu, mi mwenyewe mojawapo nikasema huyu Jaiva huyu sawa, nilimuona mwana na of course tulikuwa tuna Instagram tuna chat na nini, hiyo side ukaniacha kidogo, ukasema mwanetu nini labda alizamiaga ma South Africa huko manini, kwa sababu jinsi ambavyo unakiongea na una matamshi ni kama unakijua vizuri sana.
Yeah, mna chat, yeah. Yeah.
Ilikuwa na of course nilisikiliza interview moja ukasema kwamba hujawahi hata kunani kwenda South Africa.
Yeah.
Yeah. So unawezaje?
Mimi ni kati ya watu ambao wanapenda sana kujifunza lugha tofauti.
Yeah.
Yeah, na nilipata rafiki, yeah, anaitwa Bason Star, yeye pia ni msanii ambaye yeye ndo alinicoach mimi kidogo KIZULU.
Ah.
Yeah, with basics kidogo na nini, kwamba ukiona C ni nini, ukiona D ni nini.
Vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sikukaa South Africa, umeona, sikuwahi kwenda Marekani labda kujifunza kwa Kiingereza na nini, lakini mimi mwenyewe nilijitahidi kwa sababu kwangu mimi tangu before niliamini kuna sehemu kunawaga kuna barrier, hasa language barrier, na inawezekana kulikuwa kuna opportunity ukashindwa kuivuka kwa sababu tu ya language.
Kweli.
Yeah, na hiko ndio kitu ambacho kilikuwa kinanisukuma kuweza kujifunza lugha at least mbili za nyongeza. Yeah.
Okay. Kwa hiyo yale matamshi ya Kizulu na nini, jamaa akakuelekeza vizuri, ndio maana ukiyatamka mtu anaweza kahisi hii ni lugha yake kabisa.
Yeah. Of course.
Na wa South Africa wenyewe wanaweza wakataka kuown pia mzee, kwa sababu ya
Yeah. Sorry. Yeah.
wakahisi kwamba huyu labda mwenzetu huyu.
Mwenzetu, yeah.
Haijawahi kuja kitu kama hicho, labda wenyewe kule wakahisi kwamba huyu wa huku.
Actually hata ngoma yangu ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Jaiva, Jaiva maana yake dance in Zulu, na ilifika South Africa ile ngoma yangu bahati nzuri.
Yeah.
Na nikawa napokea ripoti nyingi za wabongo ambao wako South Africa, wanawakuta wa South Africa wana ngoma ile kwenye simu zao na wanabishana. South Africa wanasema mimi ni Mzulu ila nimejifunza Kiswahili, nimeimba Kiswahili.
Yeah. Ah.
Yeah, alafu wabongo wenzangu wakawa wanasema hapana, huyu ni mbongo ila ameimba Kizulu.
Yeah.
Yeah. Wanabishana kiasi kwamba kuna brother yangu mmoja alikuwa kule South Africa, ndugu yetu, ni rafiki mzuri sana. Kuna siku alinisikia naitwa, alikuwa ni rafiki na Aba na nini, rafiki na Starborn na nini, anaitwa, amesikia mimi naitwa, ni mtu akasema Jaiva, akastuka. Akakaa kidogo, aliona nimetoka, akaja kuniuliza, bwana sorry bwana, nimesikia watu wamekuita Jaiva. Yeye anaishi South Africa.
Eh.
Wewe ndo Jaiva uliimba Jaiva Jaiva, akamwambia akafurahi sana. Akaniambia bwana, itabidi kule tukapige show bwana, kule noma sana na nini. Tena kuna mtu yani kumbe ndio wewe, kuna mtu kule anasema Jaiva ni ndugu yake na ana picha ambayo anaionyesha kule.
Ah.
Yeah, kwa hiyo nikaona basi kumbe na kitu ninachofanya kinawezekana labda kikipata misingi mizuri kinaweza kikaenda mbali siku moja.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata hapa anakuja Sihle, nadhani unamjua
Yupi?
Sihle Clay Nkosi.
Ah, yeah.
Huyu ameimba hata Sharp Matala Matala na nini na nini na nini.
Ehe.
Yeah, na baadhi kama Tos na wengine tumekutana tunaongea sometimes na nini na nini, anasema oh, you are South African. Wewe ni South African, you know Tanzanian na nini, vitu kama ndugu yetu unajua. Kwa hiyo yeah, na mimi pia nafurahi sometimes kwamba hata wao wanaweza ku appreciate kitu tunachokifanya na wanaelewa na wanashangaa kwamba how did you learn, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu hata kule kuna baadhi ya ngoma zinafanya kabisa hata vizuri.
Yeah.
Yeah, na ni kitu kizuri sana.
Oh, speaking of Soup, I think ni moja kati ya ngoma zenye ubunifu kali sana za amapiano.
Yeah.
Na actually sasa hapo ndipo tukaanza kuona, hata mimi ndio ulinisurprise hapo, okay, kumbe Jaiva anaweza akaenda hivi. Imekuwa na impact gani kabla kuja kwenye Buruda na Tupa Kule na zingine?
Soup. Soup. Bwana, Soup ni kati ya ngoma zangu. Actually mimi naweza nikasema ni life changing. Najua ndio ni kati ya ngoma zangu au ni ngoma yangu ambayo imefanya mimi kuwa labda huyu ambaye ndio Jaiva wa leo.
Yeah.
Kwa sababu whatever happened kwenye Soup iliamsha vitu vingi sana mpaka kufikia hapa tulipo. Na kwa kweli yani kwa kweli hata numbers na nini na nini, Soup ni ngoma ambayo mimi kwa kifupi imenionyesha wonders.
Eh? Yeah. Yeah.
Yeah.
Nani alifanya Soup production?
Production actually ulifanya wa South Africa pia na producers from South Africa.
Aha.
Pale alikuwa kuna Scotty London ambao wao ni vijana wawili, Scotty K London na KS Hub, lakini pia na nadhani alikuwa ni J Music mule.
Okay.
Yeah, kwa wanafanya Soup ile. South Africans.
Yeah. MARIOO, like ye actually kupitia Aba na naamini kwamba enzi za kuhaswa kwake umeona tangu akutane mara ya kwanza na Aba, you saw the process na ilivyotokea.
Yeah.
Yeye mlianza kuwa karibu lini, like wewe mwenyewe personally?
Na MARIOO.
Yeah.
Actually sisi tulifahamiana nadhani back in 2014. Yeah, 2014 nadhani ndo mara ya kwanza nadhani na mimi namuona, au 2015 ambaye Aba alisema bwana kuna dogo bwana amekuja anaimba sana hapa noma na nini na nini na nini.
Yeah.
Umeona vipi mimi nataka nimsaidie na nini, na mimi nilimwambia ni fresh kwa sababu mtu unasaidia pale unapoweza na huwezi jua utasababisha nini kwenye maisha ya huyo mtu.
Yeah.
Na look at him right now, yeye anasababisha hata mimi nakuwa fulani na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo it's a blessing. Na Na kuanzia hapo 2015 imekuwa in and out, tunakutana nini, ni mdogo wangu, yeye ni ananiita brother na nini na nini, lakini pia kuja tena ku merge na kuwa tunatumia at least hata 90% ya maisha yetu pamoja kila siku. Nadhani ni kuanzia mwaka juzi kama sio mwaka jana. Hapo ndo tumekuwa sasa every time tuko hapa tunapanga mpango hivi tutafanyaje na vitu kama hivi.
Okay. Sawa sawa. Hermy B na B Extra.
Yeah.
Ilikuwaje? Maana uko under B Extra, sio?
Yep.
Hermy mlifahamianaje?
Hermy tulishakutana lakini juu juu sehemu tofauti tofauti na nini, na mimi nilikuwa one of the visitors kwenye studio yake. Yeah, B Hits. Nilikuwa pale, kuna kijana anaitwa Black mbaya kabisa.
Yeah, actually niliwahi kumtembelea akanichezea goma lako moja pale.
Yeah. Yeah.
Hatari sana.
Kuna Kido pale, nilikuwa naendaga kufanya sana kazi pale. Na sometimes hata nilikuwa naenda pale na Maua Sama na nini kwa ajili ya projects zake, tulikuwa tuna ukaribu pia huo. Kwa hiyo baada ya muda fulani nadhani kuna kipindi nili release EP. Hermy alikuwa ni kati ya mashabiki zangu wakubwa ile EP without me knowing.
Okay.
Kwa tulikuwa tuna brother yetu mmoja pia, my brother pia anaitwa Moody, naona ambaye alikuwa ni president wa Aba Music. Yeye alikutana na Hermy na wakazungumza, na Hermy akamweleza angependa kufanya kazi na mimi kwa sababu ya 1 2 3. Then Moody akaja akanipa taarifa hiyo na mimi nikaona why not. Na wakati huo, mind me, wakati huo mimi na mikataba miwili ambayo iko pending, bado sijaisign. Moja ilikuwa ni Australia ambao walikuwa wanataka kufanya kazi na mimi kama management ama label, na mwingine ulikuwa wa brother yetu mwingine hapa mkubwa sana ambaye naye anafanya shughuli zake, naye alikuwa anataka kufungua lebo yake na nini, lakini Hermy akaja nikamsikiliza, nadhani tulikop vizuri sana.
Okay.
Jinsi nilivyozungumza naye, yeye jinsi alivyokuwa ananichukulia na anavyozungumza, nadhani nikaona tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi kama partners hata kuliko mtu na mfanyakazi wake.
Yeah.
Kwa hivyo ndo tulimeet, tulikutanishwa na huyo brother anaitwa Moody, na from there nadhani hapo ndo tuka ignite whatever najua tunacho sasa hivi.
Okay. Na hiyo brotherhood inaendelea, like the vibe ni hiyo vizuri kabisa.
Always, always, always. Yani he can call me anytime, mimi naweza kumpigia anytime, and we discuss a lot of stuff of music. A lot of stuff of music. Yani mimi naweza nikasema Hermy ni mwanangu, yani ni mshikaji wangu sana.
Okay.
Sana yani.
So under B Extra kuna wewe, kuna Meja Kunta, sijui bado yupo, alafu kuna Country.
Yeah, country. Yeah.
Ile vibe na Country kwa mfano ikoje pia na wewe?
Bwana, sisi tena ndo brothers kabisa. Yani country ndio sisi tumeishi Mikocheni kipindi fulani hapa alikuwa na studio Mikocheni, mtaa huo huo 104 Jamaica Street, ambapo ndio kulikuwa ni mtaa wa kina Country. Actually hata nyumba ambayo hapa alikuwa ameipata ni nyumba ya shangazi yake Country. Yeah, kwa hiyo sometimes sisi tupo kwa Mama Ndingo pale tunakula, tunafanyaje. Yeah. Kwa hiyo hata Country yani is my brother brother. Yani hapa yenyewe ukifungua sasa hivi DM yangu utamkuta hapo. Either kanitumia kitu ama mimi nimemtumia kitu. Yeah.
Yeah. Yani ndo mko tight kiasi hicho.
Tuko tight sana, yani sana tu, yani na Country tuko tight sana kwa sababu yani we've known each other way back.
Okay.
Yeah.
Yeah. So Jaiva, apart from hayo yote ambayo ni very positive yameendelea, kuna mengine pia ambayo negativities zinakuja upande wako.
Yeah.
Tukianza na hivi karibuni Chidi alifanya interview Mega FM Arusha na mwanangu nani Hazu, alafu aka kama anakumock hivi, lakini wewe ulijibu kwa kuonyesha namna gani ambavyo unamkubali Chidi, uka rap pia na ukajaribu kuongea na hivi kuimitate pia ni talent yako eh?
Arusha. Yeah. Yeah.
Sababu ulimpatia sana.
Yeah, one of them, yes, one of them talents, yeah. One of them talents ndio kwambia kwenye kile kipackage. Yeah.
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 Unaweza sana pia kuigiza sauti za
Yeah. It's a 966 baby. Yeah. Kwa hiyo, yeah. One of the things I knew.
Huyo umetupa eneo hiyo.
Yeah. And I'm on this army. Yeah. Yeah. Yeah.
Ah, kweli bwana, Mungu amekubariki sana mzee.
Kwa hiyo, actually sisi pia ambao tumejaliwa kama Nay, Chidi Ben Squeezer, na nani mwanetu mwingine huyu brother kabisa Mox, Mchizi Mox, ambao tuna sauti labda nzito nzito.
Okay.
Actually kuna point tuna kama tunataka tufanane. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo it's easier kufanya hivyo vitu. Imitate, yeah, kumimic, yeah.
Kumimic, sio? Uliona ile clip na ukajibu.
Yeah.
Okay, so hiyo ndio ilikuwa like haukujisikia vibaya au ulijisikiaje? Ilikukata?
Actually no. Yani nakwambia kitu kimoja. Yani mimi I have this character ambayo sometimes I don't know, najiuliza labda nafeli kwa sababu I don't take everything that serious, labda kwa sababu mimi mara nyingi sana hata kwenye matatizo, that's how I even talk to my youngings kwamba hata kwenye baya, kabla hujasononeka, kabla hujafanyaje, find kile kitu positive ambacho unaweza kutoka nacho kwenye hilo baya, kwa sababu I understand everything italeta either si maana basi funzo fulani. Yeah, so mimi hata kwenye negativity sometimes I find kile kitu ambacho kitakuwa ni positive out of this.
Yeah.
What is the, yani hapa kuna positive gani? And once I find it, that's where my, najua my peace, najua inaangukia hapo.
Okay.
Yeah, kwa hata my brother aliyofanya kile kitu, mimi nimetafuta uzuri wa hiki kitu ni nini. Uzuri ni kwamba Bongo nadhani tupo wasanii zaidi ya labda ya 500,000, right? Lakini me being one of the artists ambaye yeye ameweza kuwazungumzia, someone like Chidi Benz, that's very huge, right? That's big. That means you're doing something na unaonekana, si ndio?
Yeah.
Na ndio maana ameweza mpaka yeye kuzungumzia. Lakini kwa wakati mwingine inawezekana kuna vitu yeye anavijua zaidi na anahitaji ujifunze ama uvirekebishe. Umeelewa? Hapo ndo utajua. Umeona? Na ndio maana ameweza kutengeneza time ya kuweza kusema iko kitu, which means alishafikiria hata before.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni kwangu mimi nitafuta vitu vyema ni vipi, na baada ya hapo nikaona ukiacha yote pia brother mimi namjua, ukiacha mambo mengine yote pia ni brother mcheshi sana.
Yeah.
Yeah. Kwa nikasema hapa there's a way ya mimi kumshukuru, lakini there's a way ya mimi kumjibu kama nimemuelewa alichokisema, na mkubwa akosei.
Yeah.
Ndio maana nikamjibu nilivyomjibu. Na positive vibes only.
Positive vibe only.
Yeah, na bahati nzuri yeye mwenyewe nikapata taarifa amefurahi sana. Yeah, alifurahia sana nilichokifanya.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, so haujawahi kukutana naye lakini face to face.
No, actually we've met several times, lakini maybe without him knowing this is Jaivah, kwa sababu even nyuma alikuwa anakuja labda kwa Aba sometimes nini, kwa sababu pia Aba ni kati ya washikaji zake, sometimes wanapiga story na nini, yeah.
Yeah.
Lakini hivi recently no. No.
What do you expect mkikutana, like unadhani itakuwaje?
It's going to be a whole vibe, bro.
Okay.
Yani mimi I appreciate him na najua yeye ni mtu aina gani. Yeye ni mtu mcheshi, ni mtu ambaye watu wengi washafanya naye vitu vingi, yeye mwenyewe ameshafanya vitu vingi, and tumezungumzia, hata yeye mara ya mwisho amezungumzia collab, ameona pia watu wanazungumzia iko kitu cha collab yetu itakuwaje na nini. Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa noma sana, na I wish tutakapo meet iwe ni upande positive ambao pia utatuletea kitu mezani, yeah, mezani ambao mashabiki pia watafurahia.
Yeah, kitu fulani kikubwa. Okay. Siku ile ulituonjesha stand up, Dar es Salaam stand up, eh?
Yeah.
Tupe pia upande huo.
Yeah. Tuwapatie kile.
Yeah, tupatie kidogo.
Ilala La Familia, Dar es Salaam, stand up, up, put your hands up, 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 stand up, put your hands, Dar es Salaam, stand up, up, put your hands up, up, up. Unajua, yes, vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Shout out sana kwa Chidi Benz.
Yeah, shout out to him.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.